Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza Ostaz Juma na Musoma. Bwana, unafahamu kabisa kwamba katika masapota wa mtu mzima Harmonize Konde Boy, basi mmoja wapo ambaye tunamuona kwamba akiwa anamsupport Harmonize kwa muda mrefu na mara kwa mara si mwingine bali ni Ostaz Juma na Musoma. Ostaz Juma bwana amekuwa akimsupport Harmonize na pia vile vile amekuwa akimkosoa sana Diamond Platnumz, WCB kwa ujumla, bila kumsahau Zuchu pamoja na wasanii wengine wote mpaka machawa wa WCB akiwemo Baba Levo. So Ostaz Juma na Musoma bwana, this time around amekuja na issue nyingine mpya. Kwanza kabisa ameanza kwanza kukosoa kitu ambacho kilitokea pale katika uzinduzi wa album, ulikuwa ni uzinduzi wa EP ya Mbosso ambayo inafahamika kwa jina la Khan EP. Bwana yenye ngoma 6, ambapo ngoma moja hapo bwana imeondoleshwa au imeondoshwa huko YouTube kutokana na issue nzima ya kwamba wamefanya copying ya ngoma kadhaa kutoka Nigeria pamoja na South Africa. Lakini tulimwona pia yule bodyguard wa Diamond Platnumz Onesmo akiwa anacheza moja kati ya ngoma ambazo zimo mule ndani ya EP ya Mbosso, ambapo ngoma ambayo Onesmo alikuwa anacheza ni ile ngoma ambayo Diamond amefanya na Mbosso ambayo inaitwa Yataniua, ambayo ndo hiyo hiyo ambayo ndo hiyo hiyo imekuwa ikiondolewa na kurudishwa na kuondolewa tena huko YouTube. So kwa upande wa Ostaz Juma bwana ameanza kumnanga yule bodyguard wa Diamond Platnumz na kudai kwamba bodyguard gani anacheza taarabu pamoja na bosi wake. Naye pia akaonyesha mabodyguard wake ambao yeye yuko nao. So hebu msikilize hapa Ostaz Juma and then tuendelee na vitu vingine ambavyo Ostaz Juma amekuwa akikosoa WCB na amekuwa pia vile vile akimsifia Harmonize. Hebu sikiliza hii hapa kwanza.
Ustaz Juma na Musoma tajiri. No, nasema hivi, hao ndio walinzi wangu hao. Walinzi sio ta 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 ta. Wacheza taarabu, mlinzi wacheza taarabu. Eh? Mlinzi wacheza taarabu. Eti ta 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 ta. Hao ndio walinzi sasa. Mchezo niguseni mnione. Guseni muone moto wake.
Naam. Hakuishia hapo, Ostaz Juma pia akazungumza kitu kuhusiana na Harmonize. Hebu
Au unasemaje bwana? Harmonize ni? Harmonize ni? Harmonize namba moja hiyo. Harmonize ni? Namba moja. Yeah.
Na huku ni wapi?
Hao ambao wanamfahamu Harmonize ni nani?
Naam. So tukirudi katika mada ambayo nimekuwa nikizungumzia kwamba Ostaz Juma ameizungumza kuhusiana na issue ya Harmonize, kwamba Diamond bwana bila kujua yeye mwenyewe amemuita makopi kopi kutokana na ile issue ambayo imetokea kwamba amekopi ngoma za watu kutoka kule Nigeria na South Africa, imefanya mpaka ngoma ile ya Yataniua imetolewa YouTube kwa sababu ya kukopi. Sasa Ostaz Juma anamuita makopi kopi, anapromote album ya Harmonize bila yeye kujua, kutokana na kwamba wao wametoa EP mbovu, kwa hiyo watu wameamua wakimbilie katika album ya Harmonize kuisikiliza, kwa sababu Harmonize anadai kwamba Harmonize ametoa ngoma kali, na ndio maana hata ile streaming ya upande wa Boomplay ya album ya Harmonize ya Made for Us imekuwa ni bora zaidi. Wamekuwa sasa hivi Harmonize ana zaidi ya streams milioni 30. Hebu msikilize hapo Ostaz Juma, tuko naye kwenye line. Ostaz Juma.
Mafotokopi yanaifanyia promo albamu ya Harmonize bila wao kujijua, kwa sababu walichokifanya wao wametoa nyimbo mbovu. Sasa mashabiki mbalimbali wa kutoka sehemu mbalimbali wanacombine zile nyimbo za Harmonize na nyimbo mbovu, wanakuta wanaipa airtime ya kuzungumziwa albamu ya Harmonize na kusikilizwa nyimbo za Harmonize. Kwa hiyo mafotokopi yanaifanyia promo albamu ya Harmonize. Mafotokopi, mafotokopi. Mafotokopi yamekwisha.
Naam, hivyo ndivyo alivyozungumza Ostaz Juma na Musoma kuhusiana na hiyo issue, akiwa anadai kwamba Mafotokopi wameifanyia promo album ya mwanamuziki anayefanya vizuri kwa sasa na ni mwanamuziki pendwa Tanzania, kipenzi cha Watanzania, Harmonize TZ. Hebu tuwapigie makofi Mafotokopi. Hayo, hiyo ni caption ambayo ameisindikiza hiyo video ambayo nimetoka kukusikilizisha hapo. Ameisindikiza na hiyo caption ambayo nimekusomea. Lakini pia vile vile hajamwacha Ostaz Juma bwana, hajamwacha mtu salama. Sio tu kwamba amedili na hiyo issue ya mafotokopi kuwaita hivyo na kusema kwamba amepromoti album ya Harmonize bila kujua, lakini pia vile vile amemvaa mpaka Baba Levo ambaye amekuwa akiikandia Bongo Movie na kudai kwamba Bongo Movie hawana hela, ukiwaita uwape elfu sitini sitini wanakuja wote kama nyumbu. Hebu msikilize hapa pia Ostaz Juma akiwa anamweka sawa pia Baba Levo.
Baba Levo hana uwezo, hana mamlaka ya kuizungumzia Bongo Movie. Bongo Movie msikubali. Kataeni kabisa. Huu ni unyanyasaji na huu ni udhalilishaji wa hali ya juu. Tatizo nyinyi huwa mnawasapoti sana katika mambo yao. Wakiwaita mahali kuna tamasha, sio kuna nini, waenda mnawapa ushirikiano mzuri tu kwa mapenzi, lakini kumbe wao wanawachukulieni kawaida, wanawachukulieni kama mna njaa. Bongo Movie, jifikiri Bongo Flava kuna ni wasanii wangapi ambao wana pesa? Tukiwahesabu Bongo Flava ni wasanii wangapi wana pesa? Hawafiki hata watatu wanne, hawafiki. Lakini Bongo Flava ni wengi sana. Bongo Movie pia ni hivyo hivyo. Mbona Bongo Movie hawawadhalilishi Bongo Flava? Kwa hiyo upendo wao wa kujua kama hawa ni Watanzania wenzetu, ni wasanii wenzetu, tuwape ushirikiano, ndio kosa lao. Steve Nyerere msikubali. Na kitendo cha kusema kwamba waombe msamaha haitoshi. Inatakiwa mfahamu kwamba hawa hawafai. TCRA mko wapi nyie? TCRA, chombo cha habari, chombo cha habari kinashiriki kutengeneza clip ya video ya wanyama na kuwafanisha kwamba jinsi watakavyoitwa Bongo Movie wakakimbia ndivyo watakavyokimbia hivi. Kwa hiyo maana wale wasanii wa Bongo Movie wamefananishwa na wanyama hivi. Kwa hiyo maana wale wasanii wa Bongo Movie wamefananishwa na wanyama. Msikubali. Msikubali. Msikubali kabisa. Msikubali.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho amesema Ostaz Juma na Musoma. Lakini pia vile vile amesema kwamba inakuwaje, hapa ameweka caption inasomeka hivyo kwamba inakuwaje media kama ya Wasafi inatengeneza clip ya video ya wanyama ikiwafananisha na Bongo Movie. Ni hali ya kuua Bongo Movie ndio imeiposti, imeipa support kubwa sana Bongo Flava, ili hali ya kuwa Bongo Movie imeipa support kubwa sana Bongo Flava mpaka kufikia hapo ilipo Bongo Flava. Wasanii wa Bongo Flava wanawatumia sana Bongo Movie kutoka kimziki katika tukianzia na huyo Dynamo pamoja na wasanii wengine wa Bongo Flava ikiwemo wakitoka kimapenzi na wasanii wa Bongo Movie kusaidia tu ili mradi wa trendi na wazungumziwe na iwe sababu ya kutoka kimziki. Iweje leo mtu kama Baba Levo anadiriki kusema maneno ya kuwadhalilisha Bongo Movie na viongozi wake kukaa kimya bila kutia neno lolote. Ni wazi kwamba Baba Levo leo katumwa. Amemtagi pia hapo Steve Nyerere. Lakini sio hivyo tu, ameongezea hapa Ostaz Juma bwana ameongezea baadhi ya vitu. Maana Ostaz Juma amezungumza mambo mengi sana, lakini hivyo ndio kwa sasa hivi kwanza tuishi hapa, and then on the next video tutazungumzia mambo mengine ambayo Ostaz Juma ameyazungumza kiundani juu ya sakata hili la Baba Levo na Bongo Movie. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, toka tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.